Mtoto, unaona mtoto msichana anataka kufuta sigara.
Nisaidie daktari, mtoto wangu asihangaike hivi.
Anataka kufuta sigara made.
Nisaidie mtoto yangu. Yangu kuja.
Mimi si mtoto wako.
Ni mtoto wangu wa pekee.
Mimi si mtoto wako.
Kuja.
Mimi si mtoto wako.
Kuja mama.
Mimi nimekuambia utoke hapo wewe.
Na unajua kuna kitu nitakwambia leo ikushangae. Ushtuke.
Daktari, saidia mimi. Saidia mimi.
Kuna dada yako mmoja mwenye hamuelewani.
Ni ukweli.
Huyo ndiye ameharibu mtoto. Yeah. Una ubaya. Sawa sawa, hapa ndiye analalanga.
Ndio daktari.
Jambo la kushangaza sana.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe. Habari yako mama?
Mzuri sana baba.
Ulipiga simu nasema unaniona wapi?
Mtandao.
Mtandao TV.
Na kuonanga kwa Mtandao TV.
Imeanza. Mambo vipi? Poa. Nasema mnanionanga wapi?
Mtandao.
Wewe unaitwa nani?
Zain.
Na wewe?
Marion.
Na wewe?
Junior.
Wewe?
My name is Damaris.
Wewe? Nani? Damaris. Na wewe?
Bremo.
Na wewe?
Slavia.
Shaniz.
Mliniona nikifanya nini kwa YouTube? Na wewe?
Fulo.
Mliona nikifanya nini?
Tuliona ukiadvertise watu kama mtu ana cheat.
Ukifanya Unafanya watu wakosane vibaya.
Na mimi nakosanisha watu.
Yeah.
Vibaya?
Yeah.
Nawaambia leta simu.
Yeah.
Nimeacha. Ama kwa Mungu ni vibaya?
Hapana.
Ni vizuri.
Yeah.
Tandao TV.
Tandao TV.
Ni nani mnataka kusalimia kwa Tandao?
Wanyonyi Mukhwana.
Mwambie kitu.
Habari.
Mwangalie huku.
Habari.
Mko wapi saizi? Hapa ni wapi?
Lugulu.
Lugulu Estate.
Estate?
Village.
Yeah.
Hapa ni estate kweli?
Hapa ni village.
Eh?
Hapa si estate.
Hapa si estate. Hapa ni wapi?
Lugulu.
Mlisema Wanyonyi mnamuona akitangaza nini?
Loto.
Hmm?
Atishinda Loto. Atishinda 1.4 million.
Na mtu si wanashinda.
Yeah.
Na Probox nayo mlisema Probox.
Hata brand new Probox.
Inafanya nini? Wanashinda. Piga makofi. Alafu sema hivi, subscribe to YouTube Johncena Silver TV.
Subscribe to YouTube Johncena TV.
Johncena Silver TV.
Johncena Silver TV.
Bye bye.
Bye bye. We are miss you.
Turuke kidogo, turuke kidogo sasa.
Bye. Tuonana.
Mimi niko na shida, mtoto wangu alipotea. Na najaribu munisaidie nione vile naweza pata mtoto yangu.
Arudi akili ikuwe normal.
Nataka arudi akuwe sawa. Mtoto yangu, mtoto yangu. Ba mama kuja. Mama.
Tokeni hapa nyinyi.
Mama.
Toka. Toka.
Mama.
Nasema toka. Toka.
Mama.
Toka.
Mama. Mama.
Nakwambia toka.
Mtoto yangu kuja.
Toka wewe, nakupiga mawe wewe.
Hey, mtoto wake na mtaki kabisa.
Mama kuja.
Mimi si mtoto wako.
Mtoto wangu kuja.
Mimi si mtoto wako.
Ni mtoto wangu wa pekee.
Mimi si mtoto wako.
Wewe.
Mimi si mtoto wako.
Kuja.
Mimi si mtoto wako.
Mama.
Mimi nimekuambia utoke hapo wewe. Mama. Ama usikii?
Anaitwa nani?
Naliaga.
Naliaka.
Naliaga. Naliaga kuja mtoto wangu. Ninakupenda mama. Mtoto wangu kuja. Ninakupenda mama.
Nakwambia
Mama. Mama ukipenda.
Nani mtoto wako na akutaki?
Mamangu, sielewi ugonjwa ulikuja wapi.
Daktari atakusaidia.
Asante. Nitashukuru. Hali akakuja mama.
Kwanza toka hapa ama
Acha daktari amtulize.
Asante.
Natumia mihadarati.
Unatumia mihadarati?
Mimi natumia mihadarati wewe.
Unaweza nionjesha pia mimi natumia. Uko na kafegi ama uko na kishashi?
Kila aina ya mihadarati.
Oho, Naliaka. Habari.
Salama.
Tumekuja kukusaidia.
Kunisaidia nani?
Mama ndio ufukuze mama yako.
Sikumfukuza.
Mwambie kitu alinifanyia. Mwambie kitu alinifanyia, mwambie kitu alinifanyia. Mimi ni chizi, mwambie kitu alinifanyia.
Asi akuje na aseme kitu alikufanyia basi.
Kuja, mwambie akuje. Fastisha. Fastisha.
Mama akuja, kuja kidogo mama.
We, mimi si mtoto wako.
Mtoto yangu. Mimi nakupenda mama.
Mimi si mtoto wako.
Hii ni damu ya ukoo.
Wewe.
Ndio nakuandama.
Damu ya ukoo.
Damu ya ukoo gani?
Kuka yako alikuanga hivyo.
Wewe.
Mzuri sana baba.
Wewe.
Salama.
Sitaki maneno yenu. Mtoke hapa.
Mtoto
Nimehangaika kweli, ali damu ya ukoo inamwandama.
ni msichana ama kijana?
Ni msichana.
Anaitwa Naliaka.
Amekaa hivi muda gani?
Kwa miaka 5.
5 years.
5 years.
5 years hajielewi. Mpaka hakutaki.
Hajielewi. Anitaki.
Ulikuwa unadhani amepotea lakini leo daktari amempata.
Asante.
Si hujai muona kabisa.
Sijawahi muona.
Sasa hii si kitu ya kawaida. Wewe unajua chenye kilitendeka, lakini mbona unaficha? Sema tu kweli. Unajua chenye kilifanyika. Unaona anataja wewe. Unajua chenye kilifanyika.
Daktari, watu wa nyumbani.
Watu wa nyumbani.
Kuka yake alikuwa pia hivyo hivyo.
Damu inamuandama.
Ni damu inamwandama.
Ni damu kweli?
Kuka yake alikuwa hivyo. Kama mengine yako daktari nisaidie.
Wewe unajua. Wewe mtoto akiwa mdogo kuna vitu zake zilipoteanga za shule. Na wewe unajua ukiwa na watoto unastukia vitu zake zimepotea, mbona amfuatilii ujue zimeenda wapi?
Baba ako na marafiki wengi, siwezi nikajua daktari. Siwezi nikajua.
Vitu zinapotea, vitabu zinapotea, wewe hukufuatilia. Angekuwa hivi saa hii.
Nisaidie daktari.
Hata kama kuna babu yake alikuwa pia namna hii, lakini kuharibiwa aliharibiwa. Tena na mtu ya ukoo kabisa, mtu ya ukoo yako.
Na imagine 5 years hajai muona, amemuona leo vile umemsaidia.
Na unajua kuna kitu nitakwambia leo ikushangae, ushtuke.
Daktari saidia mimi. Saidia mimi.
Kuna dada yako mmoja mwenye hamuelewani.
Ni ukweli.
Huyo ndiye ameharibu mtoto.
Dadake.
Dada yake mwenyewe mwenye mnafuatana, mlikombana mkarushiana maneno na mkusameana.
Uwi, mtoto yangu, mtoto yangu.
Mtoto unaona mtoto msichana anataka kufuta sigara. Hey, ya kushangaza sana.
Nisaidie daktari, mtoto wangu asihangaike hivi.
Anataka kufuta sigara made.
Nisaidie mtoto yangu, mtoto yangu. Mama.
Ai.
Mama.
Mama. Toka. Toka.
Mama. Mama. Mama.
Wewe tulia, tulia tu, atakuwa sawa.
Toka. Achana na Achana na mimi.
Tulia kwanza. Nataka kukukumbusha kitu. Tunaenda step by step.
Achana na mimi.
Tunaenda step by step.
Ndio daktari.
Achana na mimi.
Ndatoka hapa kama ako sawa.
Asante daktari.
Achana na mimi.
Sasa mchasameana hata na huyo dada yako mpaka saa hii.
Achana na mimi.
Hiyo ni ukweli.
Kwa nini?
Sielewi ni nini mbaya na mimi.
Nafaa msameane, nitakusaidia lakini umtafute msameane juu wewe ndio ulimkosea.
Asante daktari.
Kuna deni yake ulikataa kumlipa. Na akasema atakuachia hasara kwa boma na ndio hii.
Kweli daktari.
Alikuwa anakudai pesa ngapi?
Shilingi 10,000.
10,000. Uko tayari kumlipa?
Enda mlipa daktari. Bora mtoto wangu arudi kwenye nafasi.
10,000 imekuharibia mtoto.
Daktari nisaidie.
Dada yako mwenyewe.
Nisaidie daktari.
Sasa huyu ako na miaka ngapi sasa?
Ako na miaka 17.
Anaweza rudi shule?
Anarudi.
17 years anaenda.
Anarudi.
Uko ready?
Niko tayari mtoto wangu aende asome.
Na urudishe deni ya huyo dada yako, muende msameane.
Asante daktari.
Umpelekee jogoo kule, umwambie una ubaya. Sawa sawa, hapa ndiye analalanga.
Ndio daktari.
Jambo la kushangaza sana. Sawa sawa, wacha nifanye mambo yangu 1 2 3.
Asante daktari.
Atakuwa sawa.
Nimeshukuru daktari.
Ah, msichana. Habari yako. Habari yako msichana.
Na nakaa sehemu kunanuka hivi maji.
Wewe ni nani?
Utafunguliwa leo, umeteseka sana. Hebu kaa hapa chini. Tupa hizi vitu. Tupa hizi vitu hapo, kaa hapo.
Unataka nikae chini?
Kaa chini, kaa hapo.
Unataka kunifanyia nini?
Kaa hapo chini. Nataka kukununulia lunch.
Lunch. Mimi napenda mchele.
Mchele. Unataka mchele ya ngapi?
Na hii yenye unafuta hii tupa hii.
Kiberiti ya nini? Leta kiberiti.
Ah, hii inakuanga mali yangu sasa nikitupa ndafanya aje?
Nitakuwekea.
Utaniwekea wapi? Hapana.
Nakuwekea vizuri. Pea mama.
Leta nikupepee mtoto yangu. Leta nikupepee. Ni mwana wangu wa pekee, mtoto wangu wa mami.
Pepe hiyo mali
Ni peke yako kuna
Niko tu na huyu, Mungu alinibariki tu na huyu mtoto peke yake.
Yeye amefunguliwa.
Amen.
Yeye amefunguliwa.
Asante daktari.
Mpeleke nyumbani, aenda aoke na utafute hiyo pesa.
Asante daktari.
Hatarudi hapa tena.
Asante daktari.
Atashtuka hata akifika nyumbani atalala usingizi mingi sana.
Asante daktari.
Peleke nyumbani saa hii saa hii saa hii.
Unataka mchele ya ngapi wewe?
Nataka mchele ya 200.
Mchele ya 200.
Ako sawa, ako na njaa.
Ako na njaa. Kuna daktari, kuna 200 hapa.
Ako na njaa.
Mpe mchele.
Mpaie mchele kilo 2 saa hii, uende umpikie. Simpaie mchele ya hoteli. Acha umnunulie aenda achemushe ya.
Pea mama,
Mama.
Unasema kuna maneno utamfanyia akiwa kwa nyumba.
Tuende nyumbani.
Mama hii
Ende ni hii ni Ako sawa, ako sawa kabisa.
Twende.
Huyo ako sawa. Hizi vitu atoe zote.
Twende tu, twende tu.
Twende mama.
Ako sawa huyo.
Twende tu. Twende nikufikishe nijue kwenu kabisa.
Karibu mama.
Naona daktari amefanya kazi nzuri.
Ametusaidia sana sana sana.
Habari yako? Salama sana. Salama. Alikuwa amefanyiwa na aunty yake.